Sasa wanadarasa, naomba tumalizie eneo la mwisho ambalo ni record slides show. Hatua inayofuata ukishabonyeza hapo kwenye show, kuna start from beginning and start from the current slide. Kwamba start from the beginning inamaanisha kwamba kuanzia slide ya mwanzo, na start from the current slide ni ile slide ambayo umeiclick. Kwa mfano hapo slide ambayo iko active ni hii hapa. Sasa kusudi hapo ukiclick itaanza ile ya mwanzo kabisa, lakini ukiclick from the current itaanza hapo kurekodi. Kwa hiyo sasa mimi nitamwambia from the current ya mwanzo. Ukishapiga hapo itakuletea hii dialog box ambayo inakwambia recording slide show, slide and animation timing, halafu kuna narration and laser point, kwamba uwe ziwe zina slide na ziwe pia zinaonyesha huo muda, na pia kwamba ziwe zinafanya narration. Narration ni kama kutoa masimulizi, kwamba kile unachokiongea kiwe kinarekodiwa. Kwa hiyo basi tukishaanza tu hapa start, itaanza hatua ya kwanza, ndio hiyo hapo. Hapa naanza kuzungumza sasa. Okay, ndugu msikilizaji, siku ya leo nitakuonyesha somo zuri sana ambalo title yake ni hiyo hapo, namna ya kutengeneza video na picha kwenye PowerPoint. Okay, utangulizi, namna ya kutengeneza slide. Hapa tumeshatengeneza slide, ndo kama hiyo hapo. Andika kitu chochote ambacho unakipenda kwenye slide zinazofuata, ndio hicho ambacho nimeshaonyesha hapa kwenye hii hapa, na ni hapa nimeshaweka hizi hapa. Okay, na hatua hiyo hapa, slide nyingine hapo hapo, labda ndo mwisho. Okay.